AM Online TV.
Furaha kwamba tumepokea ugeni madaktari kutoka nchini China, Jiangsu Province, katika hospitali ya Grand Tower ambayo ilikuwepo nchini China. Madaktari hawa tumekuwa tunashirikiana nao kwa kipindi kirefu kuanzia mwaka 2018, na lengo kuu tunashirikiana nao katika kufanya screening ya magonjwa ya saratani hapa Zanzibar, na tumeshafanya screening hizi mara 5 kwa miaka 5, kila mwaka huwa wanakuja, ukiacha kipindi cha kati ambacho kulikuwa kuna changamoto ambazo ziliwafanya wasije, lakini kiujumla tulishafanikiwa kufanya screening hizi mara 5 hapa Zanzibar kwa upande wa Unguja na Pemba, na hii mara hii wamekuja tayari, na leo tumekutana hapa nao hapa wapo tayari kwa ajili ya kuanza screening ya phase ya 6 ambayo tunatarajia itaanza tarehe 21 mwezi wa 5 2024 kwa upande wa hospitali ya Mnazi Mmoja, na kwa upande wa Pemba kule itafanyika Chake Chake, hospitali ya Chake Chake ambayo itaanza tarehe 21 mwezi wa 5 2024 na kumalizika tarehe 19 mwezi wa 6 2024 kwa upande wote Unguja na Pemba itamalizika katika tarehe hiyo. Na baada ya hapo kutakuwa kuna wiki moja nyingine ambayo kwa wale ambao wamegundulika na matatizo ya saratani mbalimbali katika hatua za awali watakuwa katika matibabu ya kufanyiwa upasuaji ili kuondoa kabisa tatizo lile kwa kutumia hospitali zetu ambazo zitakuwa na uwezo wa kufanya upasuaji ambayo ni Mnazi Mmoja, na kwa upande wa Pemba tutatumia hospitali ya Abdalla Mzee. Kwa hiyo tunawashukuru sana rafiki zetu hawa, ndugu zetu wa China ambayo tunaendelea kushirikiana nao katika kuboresha huduma za afya, hususan katika kugundua magonjwa ya saratani katika hatua za awali na kuweza kuwapa matibabu wananchi kwa wakati. Sasa nitoe wito kwa wananchi, tuhakikishe kwamba tunatumia fursa hii ipasavyo kabisa ili tujitokeze kwa wingi katika hospitali ya Mnazi Mmoja na kule hospitali ya Chake Chake ili tuweze kupata vipimo stahiki na kuonana na madaktari bingwa hawa ambao wanatoka China kwa kushirikiana na madaktari wetu wazawa, ili kama kuna tatizo lolote tuweze kuligundua mapema na kuweza kupata tiba sahihi, na tuepuke kusubiri mpaka tatizo lishakuwa kubwa ndio kuenda hospitali na kupata matibabu kwa gharama kubwa, na wakati mwingine kuweza kupoteza maisha kabisa. Na wale wote ambao wana umri wa kuanzia miaka 18 na kuendelea mpaka 69 wahakikishe kwamba wanajitokeza kwa wingi katika kutumia fursa hii ili waweze kufanyiwa uchunguzi wa kina na kugundulika kama wana tatizo la au dalili za saratani ya shingo ya kizazi, ili waweze kupatiwa tiba mapema na kupunguza hali hatarishi ya kuweza kupata tatizo hili la saratani ya shingo ya kizazi.
AM Online TV.